Simama pale nilikosemea, I stand by what I said. Naamini ni sahihi kama alivyosema mwenyekiti. Swala la msingi pale ni kuruhusu kuachiliwa mashehe wa Uamsho. Hatusemi wana makosa, lakini wamekaa pale miaka 4 3. Tunadhani ni wakati mzuri watu wale kuondolewa jela. Lakini la pili, tulisema katika ilani yetu kwamba watu hawa ni vizuri wakaondolewa gerezani, wamekaa vya kutosha. Hilo ndio la msingi, ndilo naloomba mimi. Na katika maombi yangu, katika hotuba yangu nilisema, na iwe recorded vizuri, mnaweza kwenda kuisoma tena kwenye magazeti, wameandika vizuri tu, kwamba wale walioko magerezani wamekaa vya kutosha, inatosha. Lakini mtu mwenye madaraka ya kuwatoa gerezani nje ya mahakama ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika futari ile niliwaeleza kwamba jipangeni vizuri, mwende mkamwone rais, mueleze mzee, hao wenzetu tunaomba waachilie. Mwenye madaraka ya mwisho ni rais. Tukiendelea kungojea process ya mahakama miaka 4, miaka 8, miaka ngapi, sio sahihi. Na nitumia neno kumuomba rais. Bado narudia, mkakati wao mzuri wa kufanya ni kwenda kumuomba rais awaachilie watu wale. Madaraka haya yako mkononi mwa rais, na ikimpendeza anaweza kufanya. Nilisema pia sitashangaa akitekeleza, kwa sababu ametekeleza juzi moja ya maamuzi yetu. Tulipokuwa Geita tulisema kwamba tutaunda tume ya kuchunguza swala la dhahabu. Nashukuru naam,
Madini kwa madini kwa ujumla.
madini. Naita nini siku hizi?
Makinikia.
Makinikia sijui. Tulisema tutaunda, na mimi nafurahi baada ya kuingia madarakani ameunda, kwa ametekeleza sera za Ukawa. Na katika hili akifanya sitashangaa, nitafurahi, itakuwa kutekeleza vile vile sera za Ukawa. Kwa hiyo there is nothing Maembe ambacho naogopa kusema. I stand by what I said, waendelee na uchunguzi wao, lakini narudia, gurudumu la demokrasi likianza kuzuia ni tamu sana. Narudia, mwenye mamlaka ya mwisho na uwezo akiombwa na kushawishiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasione haya kwenda kumuomba na rais awasaidie jambo hilo.